Producer.
Producer Citrus, tuambie nini ambacho kinafuata sasa hivi kwenye project zako binafsi na raia wanaweza kukupataje?
Kwa sasa hivi kinachofuata mimi kwangu binafsi ni kufanya kazi kali wanangu. Si unajua?
Kufanya kazi kali, unafanya kazi kali.
Mikito
Yaani project itaanza kupeleka wewe mbele.
hapo sasa waje wafanye kazi, waje wafanye kazi wasanii.
Ndio utaenda mbele, uongo?
Ndio tutaenda mbele.
Iko wazi.
Bila wao mimi siwezi kwenda mbele.
For real, for real, for real, for real.
Yeah.
Vipi raia wanakulipa au mnafanya kazi kishikaji? Kwa sababu moja kati ya vilio vingi vya producers hapa Dodoma ni kwamba wasanii wengi sana hawalipi pesa na wakilipa wanalipa kidogo. Kwa mwisho wa siku wanafanya kazi afu mwisho wa siku nyie mnabakia pale pale.
Kwa mimi hapo kwa utaratibu wangu wa pale studio kwangu pale, kabla hujaonana na mimi kuna sehemu lazima upitie, ulipe ndio uje tuonane sasa tufanye kazi.
Aha.
Yeah.
Kwa kazi inaanzia mbali.
Kazi inaanzia kabla ya kuonana na mimi kwanza.
Kwa wewe kazi yako kufanya kazi tu, unampatia mtu beat nini, vitu vinginevyo vinaendelea.
Lazima yeah.
Ila sio kwamba au
Ila lazima kuna sehemu ufike upitie ndio uje uonane na mimi. Yeah.
nakubali. Hapo sawa. Kwa hiyo ni noma, ni noma. Alafu baada ya hapo unafanya kazi zako wewe, huna kwa udaiani na mtu yani. Yeah.
Mimi siongee na mtu kuhusu nini maokoto.
Malipo manini.
Mimi najua huko kapitia huko unyama.
Yeah. Uhakika au sio?
Baadaye nikitoka napitia cha kwangu au kupumzika.
Yeah. Msanii gani Dodoma hapa ambao hujafanya naye kazi na ungetamani kufanya naye kazi sasa hivi?
Kwa hapa Dodoma
Ambao ukimpatia dundo itakuwa noma.
wasanii wapo ambao sifanya nao kazi. Ila projekti zao niona simu zao zipo. Tutafanya nao kazi.
Au sio? No.
Projekti zitatoka.
Nani mmoja ambaye wewe yeye hajakucheki au nini na nini? Yaani mmoja tu ambaye unamkubali yeye.
Ambaye nicheck. Wapo wengi tu.
Mmoja anamtaka. Najua kuna mmoja ambaye hajawahi kucheki, inawezekana sometime hata hajui kama unafanya production au wewe ndo Citrus na nini nini.
Tuishie hapo bwana.
Yeah.
Tampa kichwa, tampa kichwa.
Haya, bali shika mic mwanangu. Mikakati ya hii hapa ngoma tayari umeshatuambia jinsi ambavyo itakuwa, lakini pia tunaomba mikakati ya DJ Badi as DJ Badi kutoka Depo Mpya Brand.
Ngela karudi kule kule. Sawa.
Swali fulani ukijikanyaga hilo umeenda na maji.
Ah. Mimi nafikiri sasa hivi tuna project tu nyingi, sasa hivi tunataka tuandae sasa hivi project nyingi, tufanye kazi nyingi, ngoma nyingi. Pia bado tuna project nyingine pale na ndugu yangu ambayo tunatakiwa tuanze kuikamilisha siku mbili hizi. Nafikiri ndugu yangu kidogo alikuwa na changamoto hapa, lakini pia changamoto zake zimeshakaa sawa, maana alikuwa amepata mtoto bila kutarajia. Kwa hiyo sasa akaa yupo kidogo busy na mambo ya kifamilia. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri baada ya DNA ikashapata majibu, kazi zitaendelea kama kawaida.
So chuma ni chake au sio chake? Wajibu anasemaje?
Eti Bwana Fadhili utatupa majibu au vipi?
Ila kwa hilo cheko inawezekana au umepandisha mpira mzee.
Mtoto kazaliwa vidole vinagonga hivi, mtoto producer.
Mpira. Haina noma. Kwa hiyo jamani, supportini. Inapatikana wapi Goma?
Ngoma liko YouTube na digital platform zingine zote tayari sasa hivi lipo. Kuna letu kwa watokea mambo sawa, kwa hiyo sasa hivi fresh kokote wanatupata.
Yeah, noma. Mwisla, twende kazi.
Yo bro. Yes.
Upoaji wako ulikuwa muda mrefu.
Ndio.
Umerudi na kishindo hichi hapa. Umeona? Na video inawezekana ikawapeleka mbali, remix nini na nini mkaonekana.
Ndio.
Project zako sasa hivi ziko chini ya nani?
Project zangu zipo chini ya mimi mwenyewe.
So hauna mtu anayekusimamia kwenye kazi zako.
Hapana, hapana, hamna.
Utovu wa nidhamu ndio ulisababisha management zako zote kudelete.
Hapana, sio utovu wa nidhamu, ila tu ni.